Misuli au nyama za koo na ulimi zinapokuwa dhaifu sana hulegea na kuanguka upande wa nyuma wa sehemu inayopitisha hewa. Suala hilo hutokea pale mtu anapolala fofofo au kuwa na usingizi mzito na husababisha kukoroma. Sababu nyingine ni kuwa na misuli minene. Hii ni kwa wale wanene ambao hata nyama zao za koo pia hunenepa na kupanuka, na swala hilo husababisha kukoroma. Pia watoto wenye tonsils kubwa na adenoids baadhi yao wakati hukoroma. Kuwa na kilimi kikubwa ni mojawapo ya sababu zinazosababisha kukoroma. Kilimi kirefu kinaweza kuzuia koo na pale kinapotikisika wakati hewa inapita kwa msukumo husababisha kukoroma. Sababu nyingine ni kwamba sababu nyinginezo zinazoweza kusababisha mtu akorome anapolala ni kuwa na umri mkubwa au uzee. Imeshuhudiwa kuwa watu wa makamo na wazee hukoroma, kwani misuli za nyama za koo huanza kuzeeka na kulegea kadri umri unavyoongezeka. Vilevile wanaume wanakoroma zaidi kuliko wanawake. Hii ni kutokana na wanaume kuwa na njia nyembamba ya hewa kuliko wanawake. Kukoroma pia kunaweza kuwa ni tatizo la kurithi, pombe, kuvuta sigara na matumizi baadhi ya dawa pia husababisha misuli ya koo ilegee na hivyo kupelekea mtu akorome. Kulala vibaya pia husababisha kukoroma, kama vile kulala kichalichali, kwani hufanya nyama za koo zilegee na kuziba hewa. Je, dawa ya kukoroma? Swali hilo nimeulizwa sana na mimi katika kliniki yangu kila siku. Kujua sababu inayosababisha mtu akorome na kuitatua au kuiondoa sababu hiyo ndiko kuna kutibu kukoroma. Sote tunajua adha inayotokana na kukoroma, na sauti hiyo inaposumbua, haswa iwapo anayekoroma ni mtu wa karibu kama vile mumeo, mpenzi wako au yeyote yule inayekubidi ulale naye karibu au katika kitanda kimoja, hata chumba kimoja pia. Kukoroma pia huathiri usingizi wa mkoromaji, kwani anayekoroma humbidi aamke mara kadhaa usingizini akijua au bila kujua.